I hope manze ka uko na busy yote pale tao bana, inafai hiyo 25th ikifika bana, watu wajipange.
Watu wajipange pange.
Usilose vitu zako. Ka ule jamaa manze alilose malapi bana.
Sio vitu zako. Malapi bana zilienda.
Na mimi nilistuka hata kuona kumbe kuna mapolisi bado pia walikuwa wamechukua hizo lapi.
Si watu wako njaa. Na polisi pia ni binadamu tu, ni hiyo tu uniform ndio imewatenganisha, lakini pia yako njaa. So pia akipata that opportunity, so unaona pita wewe ndio mwenye hiyo biz, utafilaje?
Manze.
Unajua as much as yes ni sawa, as much as ni kama as much as inaweza kuwa ni ya bure, mbona ni ya bure, lakini huyu jamaa mwenye umechukua vitu zake ameenda hasara.
True that.
Hiyo ni loss. Na yeye pia ni hustler tu kama wewe. Sasa uta expect aje pia survive aje hiyo wiki? Mfuzapo huyu jamaa wa laptop mwenye alibebwa malapi zake zote. Una expect aje tena aende anunue stock mpya, tena apige repair stall yake, pia bado anataka kulipa stall, akona bili za kulipa, akona hao ya kulipa, kuna watu hii pale, unaona pia.
Kweli. Yeah. True.
So pia si rada, si kitu.
Kienda sana uze thao 5.
Tani pesa zingine za ujinga.
Eh, man.
Utapata hiyo pesa ya okay, ni sawa mlichukua laptop za watu. Sasa hata ukiangalia utamchukua hizo lapi, utapata hata sasa hata hiyo pesa hawana.
Yo, Nikolo hapo hivyo ni Creative Television Podcast na leo bado tuko 27. Namba mzuri sana manze, tunasonga, si ndio?
Na tunasonga, ni milestone.
Wiki imekuwaje by the way?
Wiki imekuwa fiti.
Aha.
Ni Bonya hapa Pinches kama kawaida.
Aha. Yeah man.
Na kila siku tuna give thanks to the Most High.
Yeah man. True that.
Na kama bado huja like, eh?
Alafu Pinches, Pinches unadhani siku moja ujipate tu yani umekunywa sumu.
Kunywa sumu.
Alafu si unajua sumu ukikunywa huwezi dedi hiyo masaa hiyo masaa.
Alafu lazima ustruggle.
Alafu ile masaa umetulia hivi mlango unajiwaza, unafikiria vile utadedi ama after usha dedi nini itafanyika. Umeshika tenji yako hivi, unapata message ya bank, ile account yako ya bank mtu ametuma nini kitu ka 35 million kwa hiyo kwa simu yako, na ujue uko kwa process ya kudedi buda.
35 million kwa account yangu. Sina fufuka. Si mimi nafufuka. Tafuta maji mbio mbaya.
Kuna hiyo unacheki nilicheki post ka hiyo pale TikTok.
Hapo ndo nafufuka.
Unajua comment ilikuwa gani?
Ilikuwa gani?
Jamaa alikuwa anasema ati anabeba tio simu yake anaenda kuspoiliwa kina Abraham majuu majuu.
Inaitwa Kenyans.
Jo, Kenya manze ni noma. Alafu inakuwaje?
Mimi niko fiti, ni Bonya hapa Pinches kama kawaida na welcome to another episode of the Creative Television Podcast.
Yeah man.
Na tuko na mgeni hapa, usi mgeni amekuwa sisi for all along, tuko na engineer hapa hivi, au sio?
True that. Yeah man.
Yes. Bwana CEO mzima, Digital Dantech Solution, having an issue with your laptop, CPU, printer, whatever.
Kabisa.
Uko hapo umetulia, unataka kuboeka na ngoma zako, hauna hujui utapata kitu ya kuboeka wapi. The CEO is here. Dantech mwenyewe, namba kama kawa 0718455002. Twende kazi.
Twende kazi.
True that. Alafu sahii kazi inakupelekaje since vile tuli from day one? Juzi hapo. Juu sahii najua mnasumbuliwa pale tao na majenzi mbaya.
Kazi naye si mbaya, kazi iko fiti. Nashukuru Mola, watu wengi wananiamini. Yes, na nafanya kazi poa. Wale wamenijaza inbox na ma deliveries, ma orders. Keep on doing that.
True that.
Tuko locked na wewe Digital Dantech Solution. Hizo maishu tutasolve zote. Yes.
Na by the way mna manageaje? Kama juzi kumekuwa na Goons Tao. Na tumeona ile shop fulani ya Lapi ilikuwa nini?
By the way,
Ilivunjwa. So nyinyi Tao mna manageaje?
kuna shop ya la pili vunjwa, si ndio?
Ilivunjwa, malapi zikaponwa, zikakulwa zote.
Hiyo unaona inakuhusu sana, labda utuelezee sana, si ndio?
Sasa hapo kuna moja mbili nitasema hapo, utastukia kesho nimenyakuliwa. Na siwezi sema. Okay, mayouth walikosea sana, even though mimi siko tao pale interior sana. Wale walikuwa affected ni wale wako interior huko ndani ndani. Unaona? But ilikuwa ni siku yao. Unajua hata wewe saizi ukipewa kitu ni hasira walikuwa nayo, so walienda kujilea.
Walienda kujilia na vitu za watu.
Yes.
Lakini unajua jana nimesoma news jana na au magoons, unajua kuna wengine hawakulipwa pesa yao. Unajua hivyo? Sio inamaanisha basi walitumika vibaya, unajua hivyo?
Yeah.
So nimekuambia walienda kujilea because they knew very well that this government we are having will not pay them.
Si shughuli.
So as some of them decided like wacha tujilee, unaona eh. Na ukipatikana ni hivyo. Sijui ya 25th kutakuwaje, but lazima tufungue.
But unaona kama maybe vile vijana wanajitokeza kwa mtaa, Juu ya hizo ile shughuli ya Baba Ojwang vile aliuliwa. Si sasa tuseme ni kama beef ya Baba Ojwang na serikali ilishaisha juu ya ile do alishapewa. But sasa unacheki unapata ule mzee alisharidhika na nini na Gen Z bado anaendelea
Na protest yao.
na protest.
Unajua,
Unadhani kama ni fiti Gen Z wakijitokeza bado?
yes, wanafaa. Kwanza mayouth tutoke wengi. Kwanza hiyo siku tuna renovate Kenya. Madirisha nini, mlango zote za
Yeah man.
You are
Kenya zote zinafungwa.
Eh.
Unajua tunabebwanga ufala sana. Na sasa venye nilikwambia earlier on, hapa kila msaa amesoma. We have degrees, PhDs, diplomas and everything. But sasa hiyo chance ya kupata hiyo job hakuna, unaona?
Job space.
So mi kama ni poa, inafaa to overturn hii government. Next election ni mayouths ndio tutakuwa pale Senate nini nini nini, tugeuze. So in short what I'm trying to say is tujitoe kwa wengi. Unajua Kiswahili inakuanga shida kidogo.
Tutokeleze kwa wingi.
Haina shida.
Yes, tutoke mahali popote utakuwa. Yes, yeah, to renovate hizi ujinga tuachane nayo. Wewe unaniambia hiyo maneno ikanikumbusha hapa. Mtu anabeba 5 million kwa bag. Unaonanga hizi bag hivi, msee amebeba, unafikiria hiyo ni amebeba tu vitu zake.
Manguo manguo eh.
Hiyo ni sadaka msee anaenda kutoa mahali.
Ndio kutoa sadaka mahali.
Na saizi wewe, hata wewe, saizi hata mahali unakaa hata kulipa hiyo nyumba inakupeanga saa zingine tatizo.
Inakuwa ni noma.
So tuache kubeba ufala, tujitoke kila msee. Yes, na tuende tukataze hii ufala ishe.
Lakini itakuwa ni peaceful demonstration.
Inakuanga ni pusi.
Watakuwa na honor the dead.
By the nini hiyo unaona hiyo protest by the way inakuwaga peaceful na maandamano inishai kuanga time maandamano inaanza. Maandamano inaanzanga peaceful, mtu tatu, wanne, watano hivi hivi kidogo mafirimbi, unaona? But sasa wenye wanaletanga chaos ni mapolisi, unaona?
Ni makarau.
Juu wanatuangusha hapo
Wataki kuona watu wamejitokeza.
So inafaa
Unapata hata watu watatu wametokea pale tao ku protest, but unapata hao watu watatu bado wanakimbizwa.
Wanakuwa ambushed.
So unapata hata kama kulikuwa na watu wenye walikuwa idle around wana join. Ndio inaanziaga hapo.
Alafu pia nimenotice kama kuna maandamano, the moment polisi wamekuwa involved ndio wanapata ile psych. Si ndio?
Kweli eh.
Wanapata ile nguvu ya kuendelea na maandamano. Which pia naona ni kama this 25th June inafaa mapolisi wasaidie na maGen Z ku peaceful demonstration. Tunajua Kenya tunaombea amani.
Tunaombea amani sana.
Tunaombea amani. Lakini vitu mingi zimefanyika hii wiki.
Hii wiki kuna mambo mingi imefanyika sana sana sana.
Apart from magoons kuattack wasee,
Na by the uliona ule kijana alipigwa risasi.
Man.
nowadays Kenya imekuwa crime scene.
Huyo kijana manzee, hata enyewe yule polisi ya kufanya kitu fiti deno, usijui kama wewe unaichukuliaje.
Si kitu poa.
Silikwambia makarao wanaonanga akivaa hizo makraoni nini nini. Anaona amefika mwisho yake. Ajui ako tena hiyo authority hizo masaa hata yeye anaweza.
Anachishwa kazi anytime.
Hiyo ni job tu kama kawaida. Afanye tu job yake venye nafaa, si kubeba watu waru hivyo. Unaua msee, unamfanya aje? Wewe pia uko na familia. Okay, ni sawa tu, mi nita accept juu sasa siwezi hama Kenya. Nitakaa tu hapa tupambane.
Lakini si bado nilisikia bado kwa Kenyatta.
Ah, amededi.
Alidedi?
Nimesikia leo news ya leo ya saa 7 huyo jamaa amededi man. So kwa hivyo polisi sai alishashikwa kweli?
Ako ni custody.
Hiyo sasa inafai tu inakuwa ni murder.
Alipelekwa hadi kotini.
Anafungwa na murder, life in prison, si ndio?
Before that anafaa aletwe tu tumsalimie kidogo. Sijui kama unakumbuka hapa Ruaraka kulikuwa na OCS fulani. The same thing of Central.
Nimemuona. Yeah.
But yake haiku trend, but ya Central imetrend. The same same hii ya taalamu.
Ule madam pia aliuanga jamaa kwa alimuingizanga kwa tanki ya maji, si ndio?
So sijui kama huyu jamaa pia yake juu yule OCS bado anakuanga ndani.
Nimeona hiyo story.
Sijui unakumbuka hiyo
True.
Na hiyo
rada?
Nakumbuka hiyo story.
nimeiona, naijua hiyo kesi hiyo.
So unajua police brutality na kuuliwa imekuwa ni kitu kuanzia hata tangu enzi ya Moi. Unajua enzi ya Moi ndio watu walikuwa wanauliwanga hiyo design na unapelekwa police custody, alafu all of a sudden umekufa tu.
Mimi wacha nifanye jua kali yangu, nifanye shughuli ile najua. Nisiinterfere na serikali. Na serikali wewe pia usiinterfere na mimi.
Msinihangaishe venye mnahangaishanga Khalif Kairo.
Jamaa alihangaika. Alihangaishwa mwili.
Msinifanyie hivyo, mi sina wabaya.
Alifanywaje kwani?
Mi niko fine, tuelewane tu. Heshima tu ndio tupeane.
Heshima lazima tuidumu.
Kila mtu afanye shughuli yake.
Yes. Kama mmeamua kutuua majenzi, sawa, mtuue tu, but huko juu tutapatana.
Ni sawa. But sisi pia tutawapata tu, si ndio?
Hiyo tu ndio naweza waambia.
Lakini hii wiki imekuwa na matrends. Kumekuwa na scandal mingi, Mulamwah.
Baya. Arudishiwe meno.
Mulamwah penye yuko sisi kama mafano wako manze, lakini alichoma.
Alichoma, mtu afanyangi hivyo.
Mtu afanyangi hivyo. Wewe as a man, hata kama ni clout chase, hiyo si clout chasing. Hiyo mimi naitanga upuzi.
Ukishachana na mtu we ridhika.
Bana madems pia huongeanga shit. Shit dem bana anaweza kuongelesha vibaya hasira zako zipande. Unaona unasikia mzee ameua mwanamke. Juu unaweza kaa chini by the way. We dem hajai kukosea.
Lakini yenyewe unadhani wewe Deno, for example ndo ufike mahali unafanya hizo vitu Mulamwah alifanya na mtu mwenye umekuwa ukiishi naye kwa nyumba, unadhani ni nini Mulamwah alifanyiwa ndio ifike to an extent mpaka anapost vitu kaa hizo?
Yes. Ama madems kuna some sort of madharau wanakuanga nayo. Umempea kila kitu anasahau. Alafu to make the matter worse, madems husahau very fast.
Na unasahau very fast.
Very fast. Unaweza toa dem kwa mchanga umpanguze mnini, akishakuwa sawa basi. Mtu akisha mahali sasa wewe anakuona kama wewe sasa ni choo. Akishamaliza shughuli zake anakuja hapo ana dispose kwako kila kitu. Wewe sasa ni wewe ni kuzu. I think wanaume si pia tunafaa tujanjaruke. Kama unataka kukatia dem, katia dem yule amesoma, working, akona kila kitu yake.
Ndio sasa.
But shida ni hata huko bado, hata kama ako na kila kitu yake.
Yes, sasa is yes.
Unajua kwanza kitu hata nikwambie yenye nilikujanga kunotice. Wife mwenye unaishi naye kwa nyumba ama dem mwenye uko naye asiye kuwa na do yenye inatoshana na wewe ama yenye imekushinda.
Yeah. Na tunafaa tusaidiane. Sasa kama ameanza kiburi kama hizo, madem sijui shida yenyu inakuangaje. Eh?
Lakini unajua hadi bado ilikuwa ni win-win pande zote mbili juu dem pia alipost. Na Mulamwah alianza hii drama yote. Mulamwah alipost hizo vitu.
Ama ni clout chasing tu wanatupima hapa hivi.
Haiwezi kuwa clout chasing. Unajua hapa the problem is ule mkidi ako pale, kuna mtoi. So unaimaginaje huyu mtoi yake kwa mkubwa, then vitu kama hizo asikie vitu kama hizo mlifanyaga, unaona? Unajua pia ina affect mkidi, kuna vile ina affect mtoi wao pia. Unajua unaweza post kitu, sasa unaweza post kitu upuzi, lakini hujui ina affect generation yako inakam.
True.
So unajua ile trust mafans wako, hata sasa hivi nimeona mafans wake wengi, karibu wengi wame unfollow. Kwa nini? Juu puzi alifanya TikTok. Unajua okay, ni sawa. As much as unaweza kuwa na post kitu ya kufresha wasee, lakini saa zingine pia kuna watu wengine pia wafurahiangi vitu kama hizo.
Kweli, kweli.
Unaona? So kitu alifanya hata kama ni clout chasing jo inachoma, lakini inauguza.
Inachoma sana.
Na
But I hope hizo maybe zinaweza kuwa ni Photoshop maybe. Kama atakuwa na clout chase.
ni ngumu sana
Mluya pia akishibanga mzuri anakuanga hivyo.
ni ngumu sana iko Photoshop. Ni ngumu sana iko ni Photoshop. Juu ilikuwa ni video, ilikuwa ni form of video.
Ai, but ni sawa.
Ilikuwa ni form of video.
We accept. Unajua hapa kama saizi at the moment haujasikia story ingine, utasikia ingine kali. Tena hata hizi zingine hizi zingine kama ya Jones imepoa.
Zikuwe ni zimepoa.
Mzaesi ameridhika.
Mzee alichukua do.
Sasa
Lakini unaona shida ya Kenya ya celebrity kudate celebrity na huanga noma.
Pesa. Kenya ni sawa.
Kweli. But sasa unajua hiyo pia ni issue, unaona?
Ndio.
Wewe hata sasa ukikuja kuwa celebrity, bibi yako obvious atakuwa tu celebrity. So hata ukiachana na huyo mwingine mwenye utamuoa bado atakuwa celebrity juu yako.
Atakuwa celeb juu yako. Sasa inamaanisha maceleb si maceleb wanapitia.
So ni noma. Ni noma.
Maceleb wanakapitia.
We nikuulize, sasa hata vile unaonanga ule Bahati, vile ile life anaishingi na Diana. Hao watu hakuna mangori yote wanakuwa nao kwa nyumba
Ako nayo.
Wako na ngori mingi lakini huwezi jua.
mingi, si ndio? Ni ile tu.
Wamezifunika tu.
Lakini hii Kenya yetu pia mabosi, ukishakuwa na pesa sana unaanza kubehave kama mtu wa class 2.
Ndivyo kama mtoto wa class 2.
Man.
Sijui watu wengine wana behave.
Pesa zina control.
Una
Though kuna maselebu wengi hapa nje. Kuna maselebu wengi wenye tunawajua na lifestyle yao hata utaijua. Mtu kama Jua Kali.
By the way, wametulia, wako fiti wakina
Huyu jamaa lifestyle yake huwezi jua.
Jua
As much as
Jaguar
Kali, Jaguar, Otile
wako wengi. Wale
na Meja.
Brown, ana Meja,
By the way, Meja pia anakuwa na heshima.
hawananga madrama.
ana
Nyashinski yani wajamaa kwa no.
Octopizzo.
Na utakuwa na class.
Octopizzo naye bado kuna vile huu clout chase kiasi.
Walai
Huyo jamaa Kuna vile Octopizzo bado udai ku
But inaweza kuwa labda clout chase juu nataka labda views, lakini ukiangalia drama in form of madrama mingi mingi nayo si kama Mulamwah, mtu kama Mulamwah.
Check, zile vitu yani ukiangalia
Unajua hivyo? Hizo upuzi
Oh,
zina nini behind hivi.
upuzi tu.
zina muundergrade.
Na vitu kama hizo zinakusingi maceleb saa hii. Zinawakosa. Unajua kama watu wanakufollow watu wengi sana, so inamaanisha wanangojelea downfall yako. Alikuwa bullied sana.
Mulamwah.
Mulamwah alitukanwa bana.
Yeye pia si ndio hata mimi naweza mtukana geuza hata gari.
Kwa hivyo sasa unataka kuniambie nani Mulamwah sahii wame nini wameachana?
Walikuwa shaachana.
Wame divorce.
Lakini unajua ukisha divorce msee, watu wamekuwa wakiachana in peace. Lakini wewe juu umewachwa ama juu umeachana, unataka kuharibu yule mwingine jina, which is very wrong, haifai.
Jina.
Unajua mtu mmekuwa mkishare naye bed moja, mlala naye pamoja, mbona sasa muexpose hivyo? So kitu yenye alifanya hata kama ni nini hiyo womanhood yake ilipotea. Hakuwa mwanaume. Wanaume hata Kairo aligongewa. Enzi yenye naye alishikwa, si unakumbuka?
Hata Alfred Mutua.
Kairo. Si alishikwa akapelekwa police custody.
Eh.
Demu yake within one week akapatikana Mombasa na mbabazi fulani. Wewe Masa, wewe uko, wewe Masa umeshikwa umepelekwa stenje.
Akagongewa constant.
Na the same same week dem asha move on.
Eh. Noma.
Anaonekana Mombasa, sijui ameonekana wapi.
Lakini unajua wasichana, mi ndashingi kublame wasichana. Hawa watu wanakuwaga ni kama bendera, wanafuatanga tu upepo.
Upepo.
Upepo inaenda hivi, twendeni hivi hivi hivi. Unaona? Sasa hata unapata kuna tu kitu lazima huyo dem alifanyia Mulamwah mbaya sana.
Iko.
Si ndio? Ndio Mulamwah akakasirika. Unajua kitu Mulamwah alipiga hesabu ni haezi piga huyo dem. Juu akimpiga manze na Mulamwah unajua ni mtu labda mtu anajulikana sana, unaona? Sasa ikakuwa ni Mulamwah alipiga mama ama labda sasa hiyo ndio ilikuwa ka punishment.
Lakini unaona Mulamwah nimekuwa nikimfollow for more than sahi miaka yangu nimekuwa nikimfuatilia na nikipiga hesabu Mulamwah amekuwa into very many relationships.
But sasa ule dem pia alipost.
Hata hii si yake ya kwanza. Amekuwa na breakups mob sana. So maybe the problem is ni yeye ndio the shida, yeye ndio sa shida.
Oh.
Inaweza kuwa yeye ndio shida. Juu naambia kuna relationship karibu tano hivi. Na kila time ukiingia relationship ina fail. Hii si yake ya kwanza.
Hazijawaka. Yeah.
So maybe naona kama yeye ndio shida. Yeye ndio shida kuu sana.
Maybe inaweza kuwa.
Na amekuwa ni mtu wa drama. So hata juzi amekuwa amesema atengeneza nyumba 35 million mansion.
Niliona hiyo pia.
Na juzi pia nimeona amenunua gari ya 2.3 million Mercedes.
Ni alibuy ama ni clout chasing?
Sasa unaona hizo zote vitu kama drama mingi, unaona vitu kama hizo sasa.
Unaona nilikuwa nataka kumwambia yeye pia reason up.
Eh,
Watu wote ukishanunua gari, ukisha hiyo gari moja ukisha buy, sasa tuna okay.
Hata alipata accident.
Mimi sina gari mingi, niko tu na gari moja.
eh.
Yes, sina mingi, lakini hiyo moja, ako kamoja nimeka
Kamoja tu.
Nika maintain.
maintain. Lakini haijaionekana, unaona? Hao pia watu wote pia watakiangi msee life, unaona?
Mazuri eh.
Wewe sasa shughuli zako zote umeanika nje, wewe unataka kufanya shughuli gani?
Umeandika properties zako, unaona sasa.
Umeanika nje, hata mwizi mwenyewe akipita najua
Anajua weakness iko wapi.
pale ni kwa nani. Hivi hivi naona unapata msee anapigwa risasi hapo one touch, ndio ashajua.
Sasa si umeona juzi gari yake alipata accident na hiyo gari Mercedes yake.
Ye Mulamwah mwenyewe.
Mulamwah mwenyewe.
Eh.
Sasa unaona hiyo sasa clout chase inafanya hadi sore na kufuata tu. So wenye kwa celebrity gharama hapa Kenya.
Ni gharama. Mtu unafaa ukishakuwa nini celebrity, kuna lifestyle tu unafaa unaishi, kuna vitu zingine una limit.
Unaishi una limit by the way.
Kuna utoi zingine tu yani unajitolea tu, hakuna uzifanyi ndio mambo iende fit ya.
Ukishakuwa popular kwa media, ukishakuwa tu popular kwa media.
Si unaona hata nani by the way, nani alishachaga hizo vituko Willy Paul. Siku hizi unamsikia kweli?
Willy Paul, hauwezi usikia.
Willy Paul amepotea.
Hiyo inaweza kuharibia career.
Ametulia sana.
Amepotea, bado anakuwa msanii.
Anaonga msanii bado.
Eyes.
Anatoa bado ma big hits, lakini uzuri ya Willy Paul na ukimwangalia
Analianga tukimsupport anaweza fika majuu.
anaweza fika majuu yeye. Unajua yeye aliamua kufocus na muziki.
Mkini support walai.
So unajua kama uko na shughuli na kulea, utaki kuspoil.
Poze tutakusupport walai, tutakusupport.
Utaki kuspoil hiyo moment, unaona? Na pia ma followers pia naanga muhimu pia. So the moment umeweza kuwa na madrama mingi pia watu wanakutoroka wanaenda base zingine.
Watu kweli. Kwa hivyo kila kitu yenye mtu anafanya lazima tu akuwe amefocus kabisa.
Lazima ukuwe umefocus manze. Hata si unaona kina Nameless na Wyre.
Ni macouples wamekuwa kwanza kitambo na wote ni maceleb.
Mm. Mm.
Lakini utaipata kumekuwa na drama pande yao zote mbili.
Mm.
Juu pia wanajua kwa kazi.
Mm.
As much as Nameless ataenda pale apige nini? Apige music video hata na anakona nini na video vixen.
Mm.
Si itakuwa ni kazi, ni job, anapiga job.
True. True.
So ule pia anajua yeye ni wife na huyu jamaa pia anajua jamaa ako job.
Mm. Kuna mtu ame lost na sijui uko wapi na Timi Tidat.
Pia alikuwa na madrama mingi mingi hapa juzi juzi.
Yeye anaendanga kwa show.
Nakumbuka. Na aliface manini ma backlash.
Manze huyo jamaa kuna siku manze nimeona ameenda kwa interview ya nani Oga Obinna bana.
Yo, kama mmewasha.
Before ingie interview bana. Akalia kwanza awashe kindukulu.
Kindugu kwanza.
Buda jamaa alitolewanga hapo mbio mbio. Akaeka lawama, alitusiana kuruka.
But unajua pia I think pia tuna watu maceleb wana face mental stress pia saa zingine. Unajua hivyo. Pata tu maceleb wanapotea.
Siku hizi usanii ya Kenya pia inalipanga kama kitambo kweli? Hiyo tu ndio swali yangu.
Hawa watu wanaumia.
Wajamaa wanaumia.
Naona msee lazima atafute yani cloud chasing nini, plan B.
Hawa watu wanaumia. Unaona usanii inadai mtu anakuwa serious, serious.
Si kama kitambo.
Umeona mtu kaa Bien sahii mali amefika.
Pia naye
International.
Bien sasa ndo anasikika Kenya ka tuseme tu Kenya mzima, si ndio?
ameshikilia hivi Kenya.
Juu hata
East Africa, hata Africa tu mzima.
Bien amekuwa serious design, akipiga tu shughuli yoyote inakuwa ni safi. Shughuli yote umeona juzi ametoa ngoma na Diamond.
Na Diamond.
Ngoma deadly mbaya sana.
Na ni hit song bado.
Mbaya.
So me I think kinafanyika na Kenyan celebrities siku hizi ni hiyo kufake lifestyle. Unajua hata sasa mimi nikisaini kitu ngoma moja na ishikwe hit song. Sasa the next thing nitafanya nitahama. Tatoka hapa niende wapi? Niende mahali penye rent nalipata kama ni bed sitter, nalipata hata kama ni two bedroom. Na kwa bed sitter na kwa two bedroom, rent nalipa 30,000. So unapata unataka kufake lifestyle.
Yeah.
Kuonyesha watu mafans wako ni aje. Hiki kitu nanilipa mzee.
True.
Na unaumia, unajua unaumia hiyo masaa.
Kweli kweli.
Unajua unaumia na usemi.
Wewe mwana mtu kaa na Neville anaishi maisha hard juu anaishi ile maisha. Kuna siku manzee nimeshtukanga kuona unachekia kaka gari kadogo aka ka black kenye kanakuwaga na rangi za green green.
Kama Mercedes.
Hiyo gari mara mingi ukipatananga nayo na yako ndani hainanga number plate. Kumaanisha hiyo gari si kwagi yake.
Mostly zikuwangi zao.
Eh.
Kuna tu mtu amesimama behind yeye anamwambia fanya hivi na hivi.
Mostly zikuwangi zao.
But ni sawa, ni biashara yake yeye pia, tuachane tu na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Siku hizi kuna car for hire. Mimi naenda pale nichukue gari niseme naenda kuchukua gari leo ni hata sasa naweza kwenda kuchukua Land Cruiser hata TX ama V8.
Mm.
Si nitafutie huyu mjae.
Nipewe hata na siku moja. Wa?
Nimpe kisa hizi aende pale achukue.
Wako.
Wako
Eh, wako, eh.
Gari ziko.
Oh, unataka kupeana ile yako?
Gari ziko yard.
hebu nipe hizo social zao ni link up nao.
Nikuulize, unataka kupeana ile yako ama?
Si nataka iende.
Na sasa for example, ukipeana gari yako hivi sahii umepea best yako aende aendeshe kukomboa, alafu arudi amepata accident, utasemaje?
Yeah. Yes. Rule number one, gari nilipea ikiwa safi, inafaa kurudi ikiwa safi.
Alafu
Hizo zote mtamalizana huko. Unaona, na my insurance nini nini. Mimi nitakuja, si mimi ndi mwenye gari, yes.
Mm.
Mimi nitakuja tu kuona venye iko, kupiga.
Mm.
Wewe si ulitoka na gari ikiwa sawa.
Mm.
Umepata ajali. Si utengeneze boss.
True.
Urafiki na biashara inatokea wapi?
Mm. What if kama ni msee labda anaweza kosa hiyo uwezo wa kuimake?
Alafu pia accident ina depend na venye cheki, unasikia imetokea design gani, unaona?
Eh, eh.
Na gari pia huwezi pea tu mtu yoyote, unaona?
Mm.
By the way, kuna mtu yoyote.
Unaangalia mtu unapea.
Yes. Kuna vitu mingi utaangalia, unaona?
Mm.
Yes. Pengine yeye ndiye alikosewa. Sasa na anaenda kulipwa huko yeye peke yake.
Mm. Eh. Mm.
Huyu anaenda kumpigia hiyo rangi. So utakuja hapo uhandane na yeye. Eh? But gari ukitaka kupeana unapea gari. Nowadays kwanza Toyota zinaibua mbaya sana.
Mm.
Hizi ma Toyota unaona hizi Axio, Fielder nini nini nini.
Mm.
Umeweka juu ni hot cake.
Kweli.
Unaona?
Mm.
So my boys to work hard. Ipo siku.
Watu wacha kufake lifestyle.
Yes.
Eh, watu wache kufake life.
Watu wananga pale, umeona maseleba wanaenda pale yard.
Mm.
Mtu anakupost na kifunguo na piga picha tamenunua brand new Range Rover.
True.
Wapi?
Mm.
Jamaa kwa ameitwa tu kupiga advert ya kampuni ionekane ni kama amekuwa brand ambassador.
Yeah.
Sema tu amekuwa tu brand ambassador wa hiyo kampuni.
Mm. True. Na
Sasa inamaanisha gari ni yake.
but then sijui kama unakumbuka hapa hivi nyuma si vitu mingi zimetrend.
Mimi trend.
Kuna ile time wakina Sakaja wametoa wamepatia vijana kazi waende watoe riots. Haya, kuna ama watu wenye walikuwa wanapewa watu kaa kina Swale. Unajua Swale?
Sonko Sole sinamjua. Sasa alikimbia.
Eh, Sonko Swale manze, unajua sahi mpaka sasa hivi vile tunabonga. Huyo jamaa alitoroka alienda ushago.
Hajarudi.
Juu Gen Z watu wanamfuata mbaya.
Alienda Homa Bay yeye.
Eh.
So Hao ndio watu walikuwa na kina Gaucho.
Eh.
Hii ni timu moja ya magoons walikuwa wanaengesha watu tao.
Eh, manze imekuwa noma design. Yaani hadi nasikia yeye mwenyewe sahii anasema yeye the 25th ako nje.
Si yako nje.
Ako nje anataka kusema Ruto must go. Yeah, so
Lakini watu wasitumike vibaya. Sasa no, sasa hiyo ni kunoma. Watu wasitumike vibaya sasa. Sasa system iko corrupt. Unajua hivyo?
Yeah.
Nilishasema sasa mambo ya kimbililia hakuna. Hata IPOA hawezi kimbilia kwa IPOA. Sasa DCI pia huwezi kimbilia kwa DCI. DCI ndio sasa iko corrupt mbaya.
Ni worse, eh.
So unajua IPOA na DCI ni kitu moja sasa hiyo umeshikana.
True.
Sasa una vitu kama kesi kama Ojwang inachukua time. Ni juu bado hapo mbele kuna wabiki. So kuna watu wanafunikwa baada ya kuja kuwa na justice hadi wa leo. Unaona? So bado tunapelekwa tu mambo inapelekwa tu hivi hivi tu. Hivi tu.
Hawako sure na result yenye watapeana bado.
Wao kushua na nini wataweza watapatiana. So unajua pia kuna watu wanajaribu kuficha ficha ama mawabiki pia wanajaribu kufichwa. So juu hapo nje juu watu wako careful. Watu wako careful manzee juu
Mtaa by the way imekuwa noma sana. Na sijui unaweza kuwa umeona ile nini ile mambo inafanyika ni Iran.
Iran na Israel.
Eh.
Huo ni mbaya.
Deno, umeona hiyo kweli?
Wale wanaomba msamaha, nimeona.
Huo ni mbaya bana. Sio tamani vita.
Naona wanaomba msamaha hapo hapa kule walikosea Iraq. Ni Iraq ilikosea Israel ama Israel ilikosea Iraq?
Hii vita hata sijui vile ilianza.
But wale wamelemea wale wengine.
Hao wengine wamelemewa bana.
Bana wale jamaa wamepigwa.
Hao jamaa wana uwezo.
Wale jamaa wamepigwa bana mpaka naona tu watu wanakimbilia kwa mamlima huko mali watu kwa mamsituni.
Wamemwagiwa hizo vitu wakafinywa huko rada chafu sasa. Hey.
Huo ni mbaya. Msiwe tamani vita. Vita nafanyanga jo kanti na ina nini. Unajua nchi kama Kenya, unajua nchi kama Kenya tunaanga developing country.
Ndio kwenda.
So sisi tukiingia war pale hata na Israel, jo hatuwezi.
Iko sawa.
Hata sisi hatuwezi kata dakika 5. Sisi tumefagiliwa war yote.
Kweli. Yeah.
Na sasa tena tu recover kutoka sahi hadi tena the next 30 years to come.
Ni noma sana.
Kuna vile sisi tumedevelop hivi, hatuwezi.
Ni noma.
Unaona? Na pia kitu tunafanyanga pia Africans waendelee ni corruption. Unaona hizi nchi zingine developing countries juu wamekuwa corruption ni kesi yenye haiko.
Imekuwa mingi eh. But mgeni wetu ni kama anatafutwa pale hivyo, simu imekuwa mingi sana. So I think kazi ndio inakam, si ndio?
Esimu.
Ehe, shughuli ni mingi, shida ni DCI, so lazima tuchangamke na time.
Tuwa kuna time.
Yes.
Yeah, so tunashukuru sana. I hope next time bado mmekaribishwa, si ndio?
Na nawakaribisha Monday tupatane pale Pangani Hash Grill, courtesy of Dantech Computer Solution.
Yeah man.
Each and every Monday. Wale maclass tumemeet nayo wote tunaenda pale tunachinja mbuzi full, hosted by Obina, tutakuwa naye hapo saa zingine 1212.
Yeah man.
Oh.
True that.
Yes, so keep in touch 0718455002.
Yeah. True that.
Yes, tutafutane, si ndio?
If you have a computer problem, si ndio?
Yeah,
Yeah man. Siwe safari njema.
si ndio?
I hope majenzi watakupasulia kioo.
Ah, kuna kwanza hao ndio mabeshte wangu tunapatana nao.
Yeah. Yeah man.
Yes.
Wewe next time.
Yeah.
Yeah, tu maruhusiwa tu kwenda.
Sawa sawa.
So si tutaendelea tu.
Nyinyi muendelee, tupatane, si ndio?
Yeah man.
Wazi.
Sawa.
So inakuwaje ulikuwa umesema Iran vita imekuwa mingi sana.
Vita sasa imekuwa most kolo. Vita sasa usiwe tamani vita, tunaitwa vita hapa war. Hata sasa tukisema tunaingia war, hata tuseme tunaingia war na East African countries, bado itatulemea.
Yeah, itatulemea juu.
Unajua in terms of economics, in terms of what social nini nini, itakuwa imeturudisha nyuma sana.
True. Mi nimeona hiyo nchi manze imerudi nyuma sana design. Zile buildings zilikuwa zimejengwa hapo ile at least zinaweza kuwa kama tourist attraction. Yaani zile vitu poa poa, population imerudi chini juu ya watu kudedi.
Zilibomolewa.
Ni kitu mbaya sana. Vita by then ni mbaya.
Ni kitu mbaya sana. Usiwe tamani tunaitwa vita hapa kwa hii dunia. Vita hata hapa Kenya, nakumbuka 2007 election violence vile ilitokea, naona vitu tulirudi nyuma sa country.
Kweli kweli.
Hata tusiende mbali. Ukiona hizi ma demonstration, tumekuwa na ma protest kadhaa kila yearly, kila mwaka vitu zinaharibiwa. Unajua hizo vitu pia itabidi nyinyi ndio mtalipia.
True.
Na sasa kama ni mwananchi anaumia, sasa inabidi wana raise tax ndio kitu fulani ifanyike.
Sasa unajua mimi nashindwa kama ile vita ya 2007 ndio ilikuwa ile design wa Kenya vile walifeel, yani watu waliumia nini nini. But sasa nakuja kuimagine hii vita vile inafanyika hiyo nchi man, watu wanaumia design gani?
Kama ile ya 2007 ndio ilituumiza hiyo design. Sasa uko je sahi?
Unajua sasa vita saa hii nchi zimekuwa advanced. Sasa kuna ma weapons, kuna ma missiles, kuna mabomb zinarushwa. Unajua vita 2008, 2007 post election violence ilikuwa ni ile vita tu ya mapanga na marungu. But hii ingine yenye inapigwa na worldwide, hii ni vita ime advance. Juu unapata kuna country zingine zina support makanti fulani na weapons pia. So kuna kama hii vita juzi tumekuwa na Russia na Ukraine pia. So na vitu ziko zinatupwa. Na wewe una imagine bomb kama hii dogo ina distract nini kitu nini sacrifice kubwa sana ya area.
Kitu kubwa. Eh.
So si kitu mzuri kwa vita. So hata hizi demonstrations zetu tunafanya hapa mtaani pia zinafaa kuwa peaceful man.
Pia zina affect tu pande ingine pia. So alafu pia najaribu kuimagine saa vile wale watu wanapigana hizo manchi za huko juu. Unajua si pia inatu affect ki Kenya hivi.
Si pia sina affect, tunapata
Tunapata kuna watu wanafanya job huko, sasa inabaki wamededia huko ama wamedeployiwa, unaona?
wafanya job huko. Na pia tukiangalia in terms of supply, unajua kila country kuna venye Kenya tunaitegemea pia. So kuna ile design yenye labda Kenya kuna venye tegemea Iran for labda ta mineral. So the moment wanapigana inamaanisha wanakata hiyo supply. So supply haicome through hapa Kenya. Hata tukiangalia pia wale watu wanafanya kazi Israel pia ama Iran pia wanakuwa affected pia.
Eh, kweli.
So unajua kuna venye wanatoka huku wakuje huku. Though pia huku wanaumia, wanakuwa kama refugee. So
Nimeona hadi kuna ndege zimerestrictiwa haziwezi hata pita kwa hizo nchi zao.
economy inakatishwa. So wale wenye wako na pesa wana flee to other countries, wanakimbia.
Yeah. True.
Wale wenye wana donyu mnabaki kupigania nchi, unaona sasa?
Yeah. Na manzee huwezi piga na mkono tupu, hiyo ndo shida.
Huwezi pigana
Alafu bado napata adui wako manzee ako na weapon ingine deadly hata kukushinda.
deal dead kukushinda. Jamaa bwana, unaona kupigana na mamissile mjamaa. Mtu akutu pale na control tu vitu.
Manzee, enda kwa nani, enda kwa pinches, upige pinches za dedi.
Anacheza na mitatu.
Inakuwa
Mimi hii vita yetu ya kinji kinji ati labda mtu akutafute. Hapa kuna kutafuta mtu. Ni drones na vitu zinatumwa tu.
But wewe unaona kama hiyo vita inaisha soon?
Hii vita as much as bado country, unajua nikwambie. Unajua vita kuna watu wana support, as long as kuna country zina support country nyingine, vita hizi isha. Unajua kuna zile country zinataka tu the moment nyinyi mnaweza kupigana au
Muumie mchukue usaidizi kwao.
au kitu wanataka kuna target ni wanakuja country yenu kuloot.
Oh.
So the moment nyinyi mnapigana, for example kama nyinyi mko based in hata minerals ama nyinyi mko na hata oil, so hao watakam wanakuja kuloot vitu zenyu, kuchukulia advantage.
Eh, kweli kweli. Wanakam chukulia advantage eh.
So wanakuja in terms of wanakusaidia ku supply, lakini kitu wamekuja intention yao ni wamekuja kuloot vitu. Unaona?
Yeah.
So mimi nikiangalia vita si kitu poa.
Manze eh.
As much as hata si Kenya tunapigania, tunataka vile tulipigania uhuru, yes. Hata kama tunapigania kuprotest inafaa kuwa peaceful manze.
True. True. Yeah. So
Damages ikishakuwa hivyo high, hata as a country pia inabidi tena hii wiki tena tax zinakuwa raised. Sasa vitu zinakuwa mob sana. Hiyo masaa pia unapata hiyo masaa vitu zina kama hii inakuja 25th June.
Kila kitu lazima ikue.
Almost kila kitu itakuwa imekatizwa.
Watu kweli kweli.
Hakuna kwenda job, hakuna watu kwenda chuo.
True.
Sasa unaona? Sasa unaona sasa hiyo ukiangalia in terms of losses hiyo siku itakuwa juu.
Itakuwa mingi sana.
So hasara itakuwa juu juu unapata waja jamaa hawajaenda job.
But kila kitu inafanyikanga lazima kukuage na repercussion.
Na repercussions pia.
Eh, lazima kukuage na effect. Kuna kitu itaharibika, kuna wale watafaidika, kuna wale wataumia. Unacheki? Na I hope hiyo siku manze imetrend, si ndio?
Ile kitu imetrend eh.
Ni hiyo siku. I hope manze ka uko na busy yote pale tao bana, inafai hiyo 25th ikifika bana, watu wajipange.
Watu wajipange pange.
Usilose vitu zako. Ka ule jamaa manze alilose malapi bana.
Sio vitu zako. Malapi bana zilienda.
Na mimi nilistuka hata kuona kumbe kuna mapolisi bado pia walikuwa wamechukua hizo lapi.
Si watu wako njaa. Na polisi pia ni binadamu tu, ni hiyo tu uniform ndio imewatenganisha, lakini pia yako njaa. So pia akipata that opportunity, so anapita nayo.
Ushajipataga kwa situation unapata mumeenda mahali ama umejipata mahali vitu za mtu zinachukuliwa. Ushajipata kwa situation huo unafeel aje wewe?
Mi nikipata ni kama watu wanachukua vitu, mtu anachukua kitu ya msee, mimi mwenyewe mfeel vibaya.
Yeah.
Wewe hebu imagine situation kama hiyo, ni wewe ndio mwenye hiyo biz, utafeel aje?
Manze.
Unajua as much as yes ni sawa, as much as ni kama as much as inaweza kuwa ni ya bure, mbona ni ya bure, lakini huyu jamaa mwenye amechukua vitu zake ameenda hasara.
True that.
Hiyo ni losses.
Na yeye pia ni hustler tu kama wewe. Sasa uta expect aje pia survive aje hiyo wiki? For example, huyu jamaa wa laptop wenye alibebwa malapi zake zote. Una expect aje tena aende anunue stock mpya, tena apige repair stall yake, pia bado anataka kulipa stall, akona bili za kulipa, akona hao ya kulipa, kuna watu hii pale, unaona pia.
Kweli. Yeah. True. True.
So pia si rada, si kitu cool, si cool kwa wasee.
Si cool.
So jo watu wanafaa, watu wasitumike vibaya.
Kitu mimi najuanga ni kitu yote unafanyiaga mwenzako. For example, sasa nikupige ama nikudunge ama nikufanyie nikuibie, we juanga lazima kuna siku ndalipia.
Utalipia bado.
Ukifanyia mtu mabaya, we jua pia yako utairudisha na njia ingine mbaya.
Si ndio?
Eh.
Juu hata ukiangalia hizo laptop ziliibiwa, utaenda kuuzia nani pesa mzuri?
So eh.
Pia utaenda kuuza pesa hasara.
Ni zile
Juu unataka kuondokea.
Obvious kitu yenye imeibwa wanapeananga kwa pesa ingine ya ujinga.
Ya pesa ingine ya upuzi.
Unapata for example mtu hata hiyo lapi alikuwa anaiuza around 40,000, but huyu jamaa mwenye ameiloot tu ataenda, utapata ataenda akose mtu aiuze 1500, 2,000, labda ikienda sana auze 5,000.
Hata dhao mbili. 1500. Tani pesa zingine za ujinga.
Man.
Utapata hata hiyo pesa, okay, ni sawa mlichukua laptop za watu. Sasa hata ukiangalia utamchukua hizo lapi, unapata hata sasa hata hiyo pesa hawana.
Kweli. Hiyo si poa.
Juu ni do ya haramu. So hiyo si rada.
Hiyo si poa. Hiyo si poa. Na sijui kama unakumbuka ile unadhani ile idea ya Sakaja ya kwenda kutoa mariots tao ilikuwa idea fiti?
Na kuna kutoa marauti zao. Hiyo haikuwa idea fiti.
Ya kulipa vijana.
Unajua hiyo ni kuunganisha wasee.
Kuunganisha ama kutenganisha.
Hiyo ni kugonganisha watu.
Kugonganisha.
Unapata sasa watu na magoons wako pale na majenzi wako pale. So unataka hao jamaa kuko na bloodbath, which is very wrong. Wacha watu waandamane wa protest against the government. Wacha watu wakimbizane, watu waseme tuna protest. Sisi kama Gen Z tuna protest, ama sisi kama Wakenya tuna protest. Na polisi pia kwa hapo kuwapiga support.
True that.
Si kuleta magoons wakuje wakimbizane na majenzi kwa mtaa, kwa nini, kwa tao. So si kitu cool. So kama mtu mwenye alikuwa behind all this, huyu jamaa anafaa tu kushikwa tu.
True. True. Hiyo ilikuwa idea mbaya juu sometimes unapata mi nimelipwa ni wewe una riot, wewe ni bro wangu, wewe una riot na mi nimelipwa na Sakaja nikuje nikutoe na si ni mabeste.
Nikutoe, nikuje nikupige. Unaona?
Unapata manze ndakuja nikupige grudge ianzie hapo, si ndio?
Carry GNZ hapo tena.
So hiyo manze ilikuwa idea fiti kabisa.
Haiko idea fiti. Na hata wengine wakulipwa.
Wakulipwa.
Wengine wakulipwa. Walipiga shughuli lakini si unaona walipiga shughuli.
Si unaona sasa hiyo ni shughuli ya ujinga.
Walipiga shughuli na wengine wakupatiwa pesa yao balance. So unapata ilikuwa pesa ya upuzi by the way. Nilikuwa jana kwa news nilikuwa nasikia mjamaa alipatiwa chwani. Ati hiyo ndio Ferrari. Sasa wewe unapata, wewe imagine unapata 50 bob. Unaenda pale tao, unapewa hizo rungu za jembe hizo unapatiwa kwenda kupiga watu tao. Alafu tena unapata 50 bob kama fare. Na bado juu ni goon, unagongwa, unapelekwa OC, unapigwa stitches, unashonwa.
True.
Sasa unaona? Sasa unaona unalalamika unasema hukulipwa. Unaona?
Na sasa unajua kama na for example hata kuna watu wenye walikuwa na mapikipiki zao zikachomwa.
Na ni kitu unge avoid. Zilichomwa. Unaona?
Alafu hao jamaa nilikuwa naona wakiulizwa ati hizo rungu wametoa wapi. Walikuwa na reasoning za ujinga sana.
Walipewa.
Unasikia mtu anasema ati waliziokota. Over 500 people bana, mliziokotaje rungu once?
Walipewa. Walipewa.
Kwa daraja man.
Walipewa. Hizo rungu walipewa. So whoever is behind all this, hizi vitu, hizi shughuli zote, hizi vitu zinafaa kuisha. Things like this. Sasa hii Kenya tunachukua new shape. So ni kama waturudishe tena kitambo, enzi ya kitambo, which is very wrong.
True. True. Na hiyo ni kitu tunakataa kabisa.
Hiyo kitu tulishapitia. Ni tulishapita. Sasa hii Kenya watu wamekuwa wajanja, vitu zimedevelop.
True.
So kama we uko pale mtaani unatumika vibaya, unachukuliwa, tunaambiwa tena aje? Ati we kama kuna uradi, we tukia mtaani kuna uradi, uradi ndio hii. Wewe unafaa kuthink twice we kama youth man.
No, angalia mahali unaweza baki ama kuwe hasara pande ingine.
Inakuweza. Hiyo kitu ilimose wengi sana. Hata na aliongea, Militan aliongea, ule msanii akasema yenyewe hiyo nayo si rada.
Militan Mbogi.
Alisema hiyo nayo si rada.
By the way, Militan big up hapo hivyo bana, ulijitokeza ukabonga. Wakina Swale unajua walikuwa na support hiyo kitu na wako wanajua itampeleka wapi.
Alibonga manzi. Hawako wanajua itampeleka wapi.
Sasa hii ako wapi? Ako ushago.
Sasa kwa mafichoni, kwa mawindoni saa hii. Sasa na window haizi rudi juu ngori alifanya ngori nyingine mbaya sana.
Unaona?
So mimi hapo mtaani msikubali kutumika. Sasa hii mji, sasa hii time hata tunaelekea politics sasa hii 2027 politics. Sasa hii time pia wewe kama youth man usitumike vibaya.
Angalia,
Usitumike vibaya.
angalia kuwa rada kabisa, unaona?
IDC iko pale inachunguza bado hiyo maneno. Unajua kwanza fanya kitu unaona kama utaipatikana, lakini utakuja kupatikana in one way with the time.
With the time. Unajua serikali inafanyanga vitu zao. Okay, kwa wakulima wadogo hao wenye unafanya vitu peti peti. Unajua serikali inachukuanga time na wewe na sasa man ukiwa hapo hivyo una protest ama Kuna vile unatumika vibaya bana, kuwa rada jamaa.
Nachonga time na wewe kuja kushika. Kuwa rada
Nilikujanga kunotice nani mkulima mdogo serikali umuumiza mbaya sana.
mbaya sana.
Yeah, so tukue rada vitu tunadu hapa nje.
Kwanza unajua tuko rada majamaa tu, kaeni rada. Sasa unajua mtu akitaka kutumia, wacha tumie kijana yake. Si yako na familia, mbona situmie bro yake, mbona situmie mtoi wake, mbona situmie watu wa kwao, mbona wewe enda kutumie?
True. Yeah. True.
Lakini pia mimi nalaumu umaskini pia. Lakini pia umaskini sifanyi pia ufanye kitu ya upuzi, tutakupata do.
True. Yeah.
Ipo siku nini shughuli utakuja kujifungua.
Yeah, man.
Unaona? So unaweza mimi maboy hapo nje.
Mi manze naeza ambia maboy manze tukue rada. Unaona kwanzia tuseme Ruto alianza kumess lini? Mwaka gani?
Utameza kumess hata akianza after 100 days iliishaga hivi akamess.
Unaona hiyo time Ruto alianza kwa kumess, ujue si ndo tulichukuaga serikali.
Basi ndio sasa.
Sawa. Sasa Kenya mimi naambia mavijana, si hii serikali ni yetu. Na kitu yoyote hawa watu wanatuambia tufanye yenye tunajua ni ya udu, hatutawahi fanya. Hatutawahi do. So watu wakuwe tu rada.
What do I do?
Tukueni tu polite, tungoje 2027 tuone vile Ruto atafumble. Si ndio?
Ndio sasa.
Akiwin akuorezo atatuambia nani alimpigia kura.
Ndio sasa.
Ama unaweza semaje?
Mimi naweza maboy hapo nje. Watu sasa wamesoma, watu sasa wako na kitu kwa kichwa, si kama kitambo unaweza fool msee. Sasa tukienda pale katiba kila mtu amesoma law. Na hata financial bill ya juzi vile ilisomwa, watu waliichambua. Watu walichukua time wakaichambua. So kama wewe ni kijana hapo nje, before uende pale kuandamana, kwenda kwa siri kusema una reject fulani, make sure kuna that knowledge, unajua unaandamana nini, unaandamana. Ukiulizwa, okay, wewe unaenda maandamano, unaenda kufanya nini? Uko na that, unaweza ambia msee mimi na right yangu fulani fulani nafanya. So wewe kama uko wewe ni kijana hapo mtaani, usitumike vibaya. Hao politicians wako na do. Na hao unasikia mtu anashikwa anatoa bondi ya kitu kati hata 1 million na anatoa anafika bei.
100,
Wewe unajua kushikwa pale mtaani, mimi nikishikwa pale mtaani, nikaambia sasa nitoe bonde 1 million, natoa wapi bond?
Hakuna, unamaliza na mwili.
Mimi si kama ile shamba yangu ile shago niambie uzeni shamba na mang'ombe ndio nirezio do, ndio do ijae.
True.
Unaona? So hapo ndio utakuwa careful manze. Alafu 25th June tunaomba kwenye peaceful demonstration manze.
True that.
So tunaona wale watu wetu wenye tulipoteza last year. So kama wewe utakuwa hiyo siku, we make sure ni peaceful, iko tu ni peaceful manze, au sio?
True that. Yeah man, so tunashukuru sana manze, obvious vida manze, na ujazi subscribe kwa channel, subscribe jo juu vitu mingi zinakam, si ndio?
Vitu mingi zina come through.
Yeah man.
So to all our viewers hapo nje na all our subscribers manze, tunashukuru sana. Alafu kama bado huja like, huja subscribe, make sure umehit your bell manze.
Yeah man.
Like, subscribe and share na comment pia muhimu.
Comment section by then inakuwaga kitu ya maana sana, ina build communication between sisi na viewers, si ndio? Yeah man. So
Na pia tunashukuru sana pia kwa makameramani wetu pia.
true that.
Wenye behind the camera pia, big up manze.
Tuko na Felo pale, tuko na Nyonde.
Tuko na makameraman.
Kijana mdogo, siku moja tutawatolea live.
So bana, big up to the big up to the Creative Television family.
Watakaa mtawaona tu, yeah man.
Unajua ni family kubwa, family big ya Creative Television.
Ni family big. Simuona nimeshanga kuona manze kuna msee ali big up from US.
Si ndio? Hii ni family kubwa.
So mambo
So big up our team manze, wenye wamekuwa na sisi from the start hadi sasa hivi vile tumekuwa hivi manze.
yeah man.
Big up to this team manze.
True that.
Au sio?
Yeah man.
So until next time, God bless.
Goodbye. Yeah man.